Ni kama uko spidi fulani hivi na pengine unakuelekea huko juu bwana, kuwa huru. Leo ni siku ya huru tarehe 9 mwezi wa 12 2025, miaka 64 ya uhuru wa Tanganyika, and this time around ni Tanzania. Sasa wewe unakuwa na hofu ya kitu gani? Kesho unakuwa peace kabisa na harakati zako ambazo unazifanya na harakati yako ambayo umeamua kuisogeza kwa ajili ya kuhakikisha mkono unaenda kinywani. Fanya kile kitu ambacho moyo wako unakuwa comfortable na roho yako pia inapendezwa kabisa na kile kitu ambacho unakitamani kukifanya. And by the way, ni siku ya tarehe 9. Mimi naitwa Chris Jeyala, wanaita msanuaji, the Division 1 presenter, the greatest of the all time. Tunazungumza kuhusiana na Queen ya Bongo Flava, inaitwa Zuchu. Ni mmoja ya msanii wa kike ambaye amefanya mengi sana ndani ya mwaka huu 2025. Amefikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1 katika mtandao wake wa YouTube, lakini kwenye mtandao wa Spotify kwa mwaka huu 2025 anahitaji kuwa msanii ambaye amesikilizwa sana kushinda msanii yoyote yule kwa hapa Bongo. Lakini pia anaweka historia kwamba anakuwa msanii wa kwanza East Africa mwenye idadi kubwa zaidi ya watazamaji pale mjini YouTube. So that is good. Na Zuchu yupo kwenye relation na mkali anaitwa Diamond Platnumz. Sasa bana, ni kama kapo fulani ambayo imeendana kinoma noma. Akuja kuangalia siku ya birthday ya Zuchu, kuna party fulani ambayo iliweza kuvibe kinoma noma pande zile pale za DSM Tanzania, walikuwa wamechukua yacht na vitu kama hivyo, watu waka celebrate bana. Na siku ya vitu kama hivi inakuwa vina happen. Of course, kuna moments nyingi sana ambazo huwa zinachukua nafasi, na moja ya kapo ambayo inahitaji kuwa bora zaidi kibongobongo. Utaniambia tu mtazamo wako ni ipi kapo yako bora kibongobongo kwa sasa. Je, ni hii au kuna nyingine ambayo umekuwa unaiona? Ukiachilia mbali kwa kama ni kapo, lakini kwenye muziki pia amekuwa akifanya vizuri kama ambavyo nilikuwa nimekusanua hapo mwanzoni. Sasa nataka uniambie ni ngoma gani ambayo ya bibi alifanya zeni ikakupendeza kakawa ni moja ya ngoma yako kali zaidi. Bwana, mimi naitwa Chris JR Kiponje.